Karibu ndani ya HMG Africa. Karibu tulitazame kombora la Poseidon, kombora hatari zaidi la Urusi ambalo huzama katika kina cha maji na kuleta mashambulizi ya mionzi. Hakika katika ngano za Warusi zinadai kwamba kombora hili lina uwezo mkubwa sana wa kuizamisha Uingereza katika vilindi vya bahari. Kutoka kuwa mungu wa bahari hadi kuwa kombora hatari la Urusi lenye kutisha zaidi likipenya chini ya maji. Leo ndani ya HMG Africa tutalitazama kombora hatari la Urusi lifahamikalo kwa jina la Poseidon ama Poseidon Grau Index 2M39, wakati NATO wakilibatiza jina la Canyon ambalo likiwa na maana bonde jembamba lenye miinuko mikali na mara nyingine lenye mkondo unaopita. Wakati mwingine neno canyon likiwa na maana korongo lenye kina kirefu ama mwanzi mdogo. Hii yote inatokana na urefu wa kombora lenyewe na wembamba wake, huku likiwa na nguvu za kupenya kwa kasi ajabu katika kina chochote cha maji. Kumbuka neno la kombora hili Poseidon limetokana na masimulizi kumhusu mmoja ya miungu wa kale ya Kigiriki ambaye ni mmoja wa wanaolimpiki 12 katika dini ya Kigiriki ya kale na mythology, akiongoza juu ya bahari, zoruba na matetemeko ya ardhi. Poseidon alikuwa mlinzi wa mabaharia na mlezi wa miji na makoloni mengi ya Wagiriki. Katika enzi ya kale ya Kigiriki, Poseidon aliheshimiwa kama mungu mkuu huko Pylos na Thebes kwa jina la ibada kiitwa tetemeko la ardhi. Katika hekaya za Kadia, Poseidon aliheshimiwa kama farasi na kama mungu wa maji. Poseidon alidumisha mahusiano yote mawili kati ya Wagiriki, alichukuliwa kuwa baba wa farasi. Karibu sasa tulitazame kombora hili la Poseidon lenye masimulizi ya kutisha zaidi ndani ya Urusi. Poseidon ambalo hapo awali lilijulikana kwa jina la Status-6 ni kombora la chini ya maji linaloendeshwa kwa nguvu za nyuklia. Kombora hili huzalishwa na Rubin Design Warhead likiwa na uwezo wa kutoa nyuklia. Poseidon ni moja ya silaha sita mpya za kimkakati za Urusi zilizotangazwa na kuzinduliwa na Rais wa Urusi Vladimir Vladimirovich Putin. Hiyo ilikuwa ni mnamo 1 Machi 2018. Mnamo tarehe 10 Novemba mwaka 2015, ukurasa mpya ambao ulikuwa na habari kuhusu Project Hari-6 ulivuja kwa bahati mbaya na wavujishaji wakiwa ni chaneli ya runinga ya NTV ya Urusi. Uvujaji huo ulitokea wakati wa hotuba ya Rais wa Urusi Vladimir Vladimirovich Putin akishutumu mipango ya Marekani kuhusu teknolojia ya kulinda makombora. CIA ya Marekani ilidai kuwa uvujaji huo ulikuwa makusudi. Kulingana na Pentagon, Urusi ilifanya jaribio la kwanza la Poseidon mnamo Novemba 27 mwaka 2016. Ilifanya jaribio hilo kwa kutumia manuali ya B-90 Sarov. Jaribio hilo liliripotiwa kufanywa katika bahari ya Arctic. Mapema mwaka wa 2018, Pentagon ya Marekani ilikubali hadharani uwezo na maendeleo ya torpedo mpya ya mabara yenye silaha za nyuklia na yenye nguvu ya nyuklia ambayo hutembea chini ya bahari. Mnamo Machi 2018, mfumo huo uliitwa rasmi Poseidon kufuatia kura ya umma ambapo Warusi walipiga kura ili kulibatiza kombora hilo jina na neno Poseidon, mungu wa bahari wa zoruba, akipatikana hapo. Mnamo Januari 2019, jeshi la wanamaji la Urusi lilitangaza mipango ya kununua angalau mifumo 30 ya chini ya maji ya Poseidon ambayo inajiendesha yenyewe, ambayo ingetumika katika manuari nne za kivita za Urusi. Mifumo miwili kati ya hiyo ingehudumu katika meli ya kaskazini ya Urusi na miwili mingine katika meli ya Pasifiki. Mnamo tarehe 2 Februari mwaka 2019, Rais wa Urusi Vladimir Vladimirovich Putin alitangaza kukamilika kwa hatua muhimu ya majaribio ya mungu wa bahari aitwaye Poseidon. Mnamo tarehe 20 Februari mwaka 2019, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilitoa video ikionyesha kombora la Poseidon likizinduliwa na manuali ya B-90 Sarov. Mapema tarehe 16 Januari 2023 iliripotiwa kuwa kundi la kwanza la silaha zimetengenezwa na zipo tayari kwa mashambulizi ama kwa mapigano. Kombora hili la Poseidon limekusudiwa kutumika kama jibu la kujiondoa kwa Marekani katika mkataba wa ABM na kuongeza uwezo wa Urusi kushinda mifumo ulinzi ya makombora ya Marekani kama vile makombora ya kupambana na ballistic na kadhalika. Kichwa cha vita cha Poseidon kinaweza kuchafua eneo kubwa kwa mionzi. Kwa kusudi hili, Poseidon inakisiwa kuwa na bomu ya kobati. Pia Poseidon inaweza kuwa silaha ya pili ya radiolojia.
Poseidon linaonekana kuwa kombora dogo lenye umbo la torpedo ambalo linaweza kusafiri kwa kasi ya kilomita 185 kwa lisaa, sawa na KN 100. Taarifa za hivi karibuni zaidi zinaonyesha kuwa kombora hili lina kasi ya juu ya kilomita 100, upeo wa kilomita 10,000 pamoja na kina cha juu cha mita 1000 sawa na futi 3300. Afisa wa ujasusi wa Marekani aliambia CNBC kwamba kombora la Poseidon la Urusi ni ngumu kuligundua na ni vigumu kulilenga ama kuliharibu. Pia ni vigumu kulizuia wakati likifanya misheni zake. Poseidon ni familia ya ndege zisizo na rubani za chini ya maji ambazo baadhi yake zimeundwa kwa ajili ya kuharibu tu miji ya pwani na hivyo kutegemea uwezo asili badala ya kasi ya juu. Zingine kimsingi zimeundwa kushambulia vikundi vya vita vya meli za kubeba ndege huku zikiwa na uwezekano wa kutumia super cavitation kama vile VA-111 Shiki MPH-0 katika shambulizi la kasi ya juu sana. Hata hivyo, vifaa vya super cavitation havijazingatiwa kwenye picha inayopatikana ya Poseidon. Pentagon inakadiria kasi ya juu zaidi ya Poseidon kuwa takribani kilomita 56 kwa lisaa. Kombora la Poseidon hubebwa na manuali za Kirusi za Oscar Class Belgorod pamoja na manuali ya Khabarovsk. Nyambizi za daraja la Oscar za Urusi zingeweza kubeba torpedo sita za Poseidon kwa wakati mmoja hadi megatoni 12 hadi 600. Mnamo mwaka 2022 televisheni ya ndani ya Urusi ilisema kwamba Poseidon inaweza kuitumbukiza Uingereza kwenye vilindi vya bahari, kwa maana inadaiwa kwamba kombora hili lina uwezo wa kuzalisha tsunami ama mafuriko yanayoweza kuiletea Uingereza matatizo makubwa zaidi kama si kuizamisha katika vilindi vya bahari. Rais wa Urusi Vladimir Vladimirovich Putin na makachero wa zamani wa Urusi wakati wa uwasilishaji wake wa silaha nyingi mpya za Kirusi mwezi Machi 2018, ambapo alitaja Poseidon kama silaha ambayo inaweza pia kulenga miji ya bandari ya Marekani. Wakati huo waziri wa wakati huo wa Marekani James Mattis alikiri na alisema Urusi tayari ina uwezo wa kulenga miji fulani ya bandari kwenye pwani ya Marekani. Kwa sasa kombora hili linatumiwa na zaidi ya meli 30 za kivita za Urusi na lipo tayari kwa ajili ya vita vitakatifu. Hilo ndilo kombora la Poseidon, kombora hatari la Urusi ama ndege ya chini ya bahari ama mungu wa bahari aletaye zoruba ambaye ana uwezo wa kuizamisha Uingereza katika vilindi vya bahari.